Habari za wakati huo na kukaribisha katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 28 Februari 2025. Kwa wiki iliyoishia tarehe 28 Februari 2025, mauzo katika soko la hisa Dar es Salaam yalipungua kwa asilimia 20.63 kutoka bilioni 14.17 hadi shilingi bilioni 11.25. Kiasi cha hisa zilizouzwa kilipungua pia kwa asilimia 33.4 kutoka hisa milioni 10.1 hadi hisa milioni 6.7. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.58 kutoka shilingi trilioni 19 hadi shilingi trilioni 19.15. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 0.27 hadi shilingi trilioni 12.77 kutoka shilingi trilioni 12.73 kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za CRDB, DSE, MBP, NICOL na Swissport. TBL imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 3.98 ambayo ni asilimia 35.39 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 31.91 huku TCC ikirekodi asilimia 19.45 ya mauzo yote. Kuhusu bei, hisa za CRDB ziliongezeka kwa shilingi 10 wakati za DSE zikiongezeka kwa shilingi 60 huku za MBP zikiongezeka kwa shilingi 20. Wakati za NICOL zikiongezeka kwa shilingi 60 na hisa za kampuni ya Swissport nazo pia ziliongezeka kwa shilingi 100. Hisa za Afriprise zilipungua kwa shilingi 5 na zile za MKCB nazo zilipungua kwa shilingi 20. CRDB iliongoza kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 73.98 sawa na hisa milioni 4.9 ikifuatiwa na TBL kwa asilimia 10.63. Jumla ya hisa 611,960 za CRDB na TCC ziliuzwa kupitia kaunti ya makubaliano ya kabla, huku wawekezaji wa nje wakipungua kulinganisha na wiki iliyopita. Tunatarajia kuongezeka kwa mwitikio utakaoakisi kwenye mauzo ya hisa na bei kwa wiki zijazo. Katika wiki kulikuwa na miamala 140 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban bilioni 94.29. Mnada wa dhamana za serikali za muda mfupi yani Treasury Bills uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 26 Februari 2025 ulisajili zabuni 98 ambapo zabuni 18 tu ndizo zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi milioni 190 kwa dhamana za siku 91 na shilingi bilioni 11.98 kwa dhamana za siku 364. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia 28 Februari mwaka 2025. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Jennifer Innocent Nzobe. Usiache kutufuatilia katika kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, YouTube na X ili uendelee kupata update mbalimbali za soko la hisa Dar es Salaam. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality.